Nilikwambia kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma atakuwepo humo ndani na tayari yuko ndani ya studio za 98.4 Dodoma FM na yupo tayari kwa ajili ya kukusaidia kufahamu yale mambo ambayo kwako yalikuwa kikutatiza au unahitaji kuweza kujua zaidi. Lakini pia kupitia namba ya 0715584984 itakuwa na nafasi yako njema kabisa kwa ajili ya kutaka kufahamu zaidi ya kufahamishwa. Utakutanishwa na mimi na hiyo namba, nami nitakupeleka moja kwa moja kwa mkurugenzi na apate nafasi ya kukujuza. Godwin Kunambi niko naye.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, ujio wako ni furaha kubwa sana kwa Watanzania wengi kutaka kujua kile ambacho kinaendelea, manake imekuwa ni gumzo ambalo linaendelea, lakini pia watu hawafahamu vitu. Hebu tuanze kwanza mchakato ulipofikia mpaka sasa hivi na maamuzi yaliyofikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba shughuli za CDA sasa zitarejeshwa kuendelea moja kwa moja na manispaa.
Naam. Kwanza nimshukuru, kwanza niungane na Watanzania wote kwa ujumla, hususan wana Dodoma. Kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwajali Watanzania hasa walio wanyonge. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi mazuri kwa ajili ya wana Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla. Kimsingi imekuwepo na sintofahamu. Wananchi hawajui sasa nini kinajiri na nini kinatokea. Ambacho naweza kuambia kifupi tu, kwanza lazima ni vyema niguse kidogo iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu, yani CDA, na mpaka pale ina vunjwa na Mheshimiwa Rais. Mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu yani CDA ilianzishwa kwa amri ya Rais, yani Presidential Decree Order ya mwaka 1973. Na hii ilikuwa tu kwa sababu mara tu baada ya serikali ya awamu ya kwanza kuamua makao makuu sasa iwe Dodoma, iliona ni vyema sasa kuwe na chombo ambacho kitaratibu na kita hakikisha makao makuu inahamia Dodoma, kwa maana ya kustawisha makao makuu. Kwa hiyo ni jambo lilikuwa la heri kabisa, na utakumbuka awali miaka hiyo ya nyuma kulikuwa hadi kuna wizara maalum ya ustawishaji wa makao makuu ya Dodoma. Sasa wizara ilikwenda, baadaye wizara ikaondoka, baadaye taasisi hii mamlaka kwa maana ya CDA ikabaki kwenye baadhi ya wizara chini ya makatibu wakuu wa wizara husika, na mpaka hivi karibuni ikawa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Sasa niseme tu kwa nini na nimesema dhima kwa nini ilianzishwa, lakini kubwa zaidi ni niende moja kwa moja kwenye changamoto. Kimsingi kwanza lazima tukubali kazi iliyofanyika ni kubwa. Utaona Dodoma ni mji pekee uliopangwa vizuri Tanzania. Tukiri tu. Huwezi kulinganisha Dodoma na Dar es Salaam, huwezi kulinganisha Dodoma na Morogoro. Kwa maana ya kupangwa vizuri, manispaa ya Dodoma ambao ndio mji wa serikali umepangwa vizuri sana. Na tuna master plan zile mbalimbali zilizofanyiwa marekebisho mpaka master plan ya mwisho mwaka 2010 mpaka 2012. Sasa nachoweza kusema ni kwamba changamoto zilizojitokeza, kwanza wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla wajue tu kwamba kazi ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu ilikuwa kuihamisha serikali kuhamia Dodoma. Sasa kazi hiyo imekwisha. Sasa hivi serikali yote, tunaposema serikali tunazungumzia mawaziri, ofisi, makatibu wakuu, utaona sasa hapa Dodoma mawaziri wote wamehamia hapa, makatibu wakuu na wakurugenzi waandamizi wapo hapa, waziri mkuu mwenyewe yuko hapa, na makamu wa rais anatarajia kuhamia hivi karibuni, na mheshimiwa rais pia atahamia. Sasa kazi ilikuwa jukumu la kuihamisha serikali kutoka Dar es Salaam sasa ije makao makuu Dodoma. Kazi hiyo imefika mwisho, na ndio maana mheshimiwa rais aliona sasa kuna umuhimu wa kuvunja taasisi hii ambayo imemaliza kazi yake. Hiyo moja. Lakini kulikuwa na changamoto mbalimbali za wana Dodoma, na wengi, na wewe utakuwa shahidi ndugu mtangazaji. Kuna maeneo kwa mfano utaona mwaka 1987 mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu ilikabidhiwa ardhi yote ya manispaa ya Dodoma na ilipewa hati miliki kabisa ya miaka 99. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma walikuwa wanapangishwa na CDA. Kwa hiyo kuna changamoto hizi kwa kupitia zile tunasema ground lease za miaka 33. Sasa unakuja kuona changamoto kwenye ground lease ni kwamba mwananchi wa Dodoma alikuwa amebanwa kwenye eneo la uwekezaji, kwamba ukileta mwekezaji hasa kuingia miradi ya ubia, unapomwambia mtu nataka kujenga hoteli kwa mfano ya bilioni 20, mtu akileta bilioni 20 akiangalia miaka 33 kiuchumi, kwa kitu tunaita returns to investment cost, huu muda Na marejesho ya gharama za mradi ule unaona ni mdogo. Kwa hiyo watu wengi wawekezaji walikuwa hawapati fursa ya kuwekeza Dodoma, hasa kuingia ubia na wana Dodoma wenyewe. Lakini kingine, ground lease, kwa mfano fanya mathalan Shabiby pale ana hoteli yake kubwa ya kisasa. Leo hii anataka kwenda kukopa benki ya Afrika au kwenda kukopa benki yote hata South Africa, hawezi kupata mkopo hata kama ana jengo lile la kisasa, kwa sababu duniani kote kwenye masuala ya umiliki ardhi wanafahamu kitu kinaitwa title deed. Sasa ukimpelekea mtu ground lease ataona wewe kama tapeli tu. Sasa tuseme tu kwamba ni jambo kwenye masuala ya uwekezaji kweli kulikuwa na changamoto hizo za uwekezaji, lakini kubwa zaidi kwa maana ya wawekezaji wa kigeni bado Dodoma haikuwa anapata fursa, hasa manispaa ya Dodoma. Kwa mfano, ili mwekezaji wa kigeni aweze kuwekeza Dodoma manispaa au Tanzania mahala popote pale, anakwenda kuonana na Tanzania Investment Center TIC. Akifika pale wakishamclear yeye atakwenda kufuata taratibu za kumiliki ardhi. Na bahati nzuri sheria za nchi yetu ziko vizuri sana. Mwekezaji hawezi kupewa ardhi kwa makazi, anapewa ardhi kwa uwekezaji. Mgeni yoyote wa nchi yoyote akija Tanzania anakuja kuwekeza, anapewa hati miliki ambayo kwa ajili ya uwekezaji tu na sio kwa makazi. Sasa hiyo inaitwa derivative right of occupancy. Sasa derivative right of occupancy ni hati ambayo anapewa mwekezaji kwa ajili ya uwekezaji tu, huyu mwekezaji wa kigeni. Sasa ilikuwa ni ngumu kwa manispaa ya Dodoma, tayari hati ilitwaliwa na CDA kwa hati mama, na hii derivative right of occupancy ni hati nyingine. Huwezi kutoa hati katika hati nyingine kwenye hati ambayo tayari ipo. Kwa hiyo tulijikuta uwekezaji wa kigeni bado Dodoma ulikuwa unakwama. Lakini jambo lingine mnakuja kuona ndugu mtangazaji, kulikuwa na mkanganyiko wa sheria mbili. Tuna sheria mbili za ardhi Tanzania. Tuna sheria namba 4 ya ardhi ya jumla. Tunasema Land Act namba 4 ya mwaka 1999. Lakini pia tuna sheria namba 5 ya ardhi ya vijiji. Sasa na hii sheria nayo hizi sheria zote zinafanana kwa mithania yake. Utakuja kuona ndugu mtangazaji, Dodoma bado manispaa Dodoma kulikuwa na vijiji, na mpaka sasa tuna vijiji zaidi ya 30 vipo vina exist. Bado hatujavirasimisha kwa mitaa. Sasa kule wanakijiji kwa mujibu wa sheria ile ya ardhi ya vijiji wanapewa haki ya kumiliki ardhi ya kijiji. Sasa CDA walipomilikishwa ardhi ya manispaa Dodoma, unajikuta wao walikuwa na maeneo tu walikuwa na mamlaka nayo, lakini wakienda kwenye vijiji wanakutana na sheria nyingine. Wakakuwa na mgongano, kuna malalamiko mengi wananchi yalikuwa yanajitokeza kwamba haiwezekani, na mambo mengine yalikuwa ni ya kiutendaji tu kwamba ya kiutendaji na changamoto ambazo zilikuwa zinajitokea katika masuala mazima ya kiutendaji. Kwa hiyo niseme tu kulikuwa tuna changamoto hizo kwanza za kimfumo kwa maana ya sheria, lakini mgongano pia wa manispaa kwa sababu hata mheshimiwa madiwani walikuwa wanaona sisi tunanyang'anywa mamlaka. Kwamba hatuna mamlaka ya ardhi, na kimsingi kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa, mamlaka ya miji ziko sawa sawa kabisa kwamba manispaa ina mamlaka ya kumiliki ardhi. Sasa kuna chombo kingine kimechukua hayo. Kwa hiyo utaona kulikuwa na mkanganyiko wa kimfumo na wa kisheria. Sasa niseme neema kwa wana Dodoma, ndio nikasema wana kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, Rais wa Tanzania, hasa walio wanyonge, kwa jambo walilolifanya, kwamba sasa Dodoma inakwenda kuwekeza miradi mikubwa ya uwekezaji wa ubia. Sasa Dodoma inawezekana, na tumepewa agizo kwamba lazima tuhakikishe wananchi wote wa Dodoma wenye hati miliki za CDA watu wabadilishie umiliki huo wa miaka 33 sasa wapate miaka 99. Na kazi hii ni agizo, na mimi binafsi kwa niaba ya manispaa Dodoma nimeshaanza kazi. Utaona mpaka sasa nina siku 7 tangu Mheshimiwa Rais atamke, na nina siku 3 tangu nikabidhiwe. Na nikamwambia Mheshimiwa Rais, sitakuangusha. Kazi hii umenipa, ninaiweza, nitaifanya. Sasa nachoweza kusema kwa wanadodoma, nini watarajie? Kwanza waondoe sintofahamu. Hiyo sintofahamu waondoe.
Hilo ni swali kubwa la msingi, watu wanataka kulisikia.
Hiyo sintofahamu waondoe. Kwa mfano, CDA kwa mujibu wa taarifa nilizokabidhiwa, wameweza kupima viwanja takriban 56,000 kwa manispaa ya Dodoma. Kwa hiyo tuna jukumu, kwa sababu jukumu hili lina manispaa ya Dodoma, jukumu hili la Wizara ya Ardhi, lakini pia la TAMISEMI, kwa sababu Wizara ya Ardhi kuna kamishina wa ardhi, kuna msajili wa ardhi. Hapa tunaye msajili wa ardhi wa kanda ya kati. Sasa atakwenda kuwa na jukumu la kuhakikisha anaenda kuzisajili hizi hati mara moja, lakini pia kamishina wa ardhi pia ana jukumu lake katika kusaini hizi hati. Lakini mimi manispaa ya Dodoma nina kazi na jukumu ya kufanya mchakato wa maandalizi wa hizi hati. Sasa niwatoe tu shaka wa Tanzania, hasa wana Dodoma, kwamba kila mtu, unajua hili ni agizo. Mimi kama mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma sina namna zaidi ya kuwajibika.
Sitakiwi kuhoji hoji na kupewa agizo na Mheshimiwa Rais. Ndio maana nikasema nimeanza kazi hii mara moja. Na nawaambia tu Dodoma itaenda kuchukua ndani ya miaka miwili ijayo, mwaka mmoja ujayo, wataona mabadiliko makubwa Dodoma, kwa sababu tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wana Dodoma wanakwenda kupata maendeleo ya kasi. Sasa niseme tutatengeneza utaratibu wa wale wananchi wote ambao wana hati miliki zenye za CDA. Tutatangaza kwenye magazeti, lakini pia tutatangaza kwenye vyombo vya habari na kwenye mabango mbalimbali kwamba wanapaswa kurejesha hizo hati ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma. Sasa zoezi la kurejesha hizo hati, yani kusalenda, wanasalenda, wanasema tunatoa hii ili tupate hii nyingine. Kwa hiyo ni utaratibu ambao uko kawaida. Utakumbuka ndugu mtangazaji, niwakumbushe tu Watanzania walio wengi. Mimi ni mwanasheria na nimesoma masuala ya sheria za ardhi. Utakumbuka enzi ya ukoloni tulikuwa tuna kitu kinaitwa kulikuwa na mfumo wa umilikaji wa ardhi ambao ulikuwa unaitwa freehold tenure. Yaani mfumo huru wa kumiliki ardhi wakati ule. Baada ya kupata uhuru chini ya mzee wetu hayati baba wa taifa, tulibadilisha mfumo wa umilikaji wa ardhi tukaja kwenye leasehold tenure, mfumo ambao sasa serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais ndio mwenye mamlaka ya ardhi yote ya nchi. Kwa hiyo wakati ule kumbuka tulikuwa na hati za kikoloni ambazo zilikuwa zinaitwa lease na zilikuwa zinaitwa freehold tenure. Tukazibadilisha, tulibadilisha zile kuja kwenye mfumo wa leasehold tenure, kutoka kwenye freehold kuja kwenye leasehold tenure. Kwa hiyo sio jambo jipya sana, na niwatie moyo tu, ni jambo ambalo linaenda kutekelezeka kwa wakati, kwa sababu tuliweza kufanya jambo lile wakati ule. Jambo hili la kubadilisha hati lishaitokea wakati wa mkoloni tulipopata uhuru. Zile watu walikuwa na watu wale wenye freehold certificate, right of occupancy, certificate, freehold certificates, zile ziliuishwa na zikapewa hadhi ya kuwa leasehold tenure. Kwa hiyo jambo hili tunaenda kulifanya vizuri. Ndio maana nikasema namshukuru Mungu kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linakwenda kuwa la heri kwa wana Dodoma, lakini kubwa zaidi ni jambo shirikishi. Kuna kazi ambayo itafanywa na waziri wa ardhi kupitia katibu mkuu na makamishina wake hapa. Na sasa tunakwenda kuunda kikosi kazi. Tunakwenda kuunda kikosi kazi kwa kazi hiyo tu, na nina hakika kwa kweli hatutamwangusha Mheshimiwa Rais na wana Dodoma wote wajue tu kwamba sasa, na niseme tu kwamba yoyote mwenye haki aondoe shaka, atapata haki yake. Ila wale wajanja wajanja, sijui kama watapata fursa hiyo ya kutapeli wana Dodoma, ya kutapeli ardhi ya watu wa Dodoma. Na niliyosema tu awali, niwahi zungumza wakati natatua mgogoro wa Ndachi kule Extend, Ndachi kule, niliwaambia wananchi kwamba kimsingi mambo haya yako kwa mujibu wa sheria. Sasa nilisema mtu yoyote ambaye ana haki, kwa mfano kuna watu sasa hivi walikuwa wamepewa barua zile za allocation letter, barua za kupewa kutengewa eneo. Sasa huyu mtu ana status hiyo na sasa CDA haipo, anafanyaje? Naye ana swali lake. Lakini kuna mtu mwingine amepewa letter of offer, barua ya toleo, naye anajiuliza nafanya nini? Lakini naona haya ndio maswali ambayo sisi tusintofahamu. Sasa niwaambie tu wale wote, kwanza tutaanza na ni hatua ya kwanza kuhakikisha zile hati zinabadilika kupata miaka 99. Kwa muda mfupi sana kazi itafanyika. Lakini pia tutakwenda kuhakikisha wale wote ambao wenye matoleo, waliopewa letter of offer wapate maeneo yao. Lakini pia tutakwenda mbali zaidi kwa wale waliopewa zile allocation letters, yani barua za kupangiwa eneo, kutengewa eneo, nao tutashughulikia. Lakini tutakuwa waangalifu sana. Kwa wale waliogawiwa maeneo ambayo ni ya wazi, open spaces, wajiandae. Tutayachukua. Kwa sababu tutaweza kuharibu master plan ya Dodoma. Na hii imetokea tu kwa watumishi tu ambao kukosa uaminifu tu, wakawa wanatoa hati kwenye maeneo ambayo ni ya wazi. Lakini tukigundua hilo na tutafanya kazi hii kwa umakini sana. Hati yako ndugu mtangazaji, eneo lako tunaangalia, je, una eneo sehemu gani na hati yako ni kweli ya kwako? Sasa tukishajiridhisha hapo, tutakupa hati hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ametuagiza ya miaka 99. Tena amesema ni bure kwa wale wote ambao walikuwa na hati za CDA. Kuhamisha umiliki wa miaka 33 kwenda 99 itakuwa ni jambo la bure, kwa sababu ameagiza Mheshimiwa Rais na yeye ndio rais wa Tanzania na wamemchagua wenyewe, na sisi tupo kwa ajili ya kumsaidia kazi. Wananchi wanaoishi kwenye maeneo ambayo hayajarasmishwa, kwa maana hayajapimwa, na kuna watu wanaishi kule, hatima yao ni nini? Tutarasimisha. Utaratibu ni kwamba tumeshaanza kufanya hayo maeneo ya Chang'ombe, tumefanya hayo. Kwa tunachokifanya tunarasimisha. Kwa mfano, kwa mujibu wa master plan kuna eneo itakayopita barabara, Tunaangalia kuna mtu unakutwa eneo unaloishi kuna mpango wa kupita barabara kwa mujibu wa master plan. Utaondolewa, lakini unatafutiwa eneo mbadala. Hiyo ni kazi tumeshaanza kuifanya Chang'ombe, tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo wasipate hofu, kurasimisha, tutarasimisha kwa mujibu wa sheria na tutawapimia maeneo yao kwa kurasimisha, lakini kwa makubaliano na wenyewe. Hatukuondoi kama tujakaa tukazungumza, lakini pia ni waasi wananchi wa Dodoma. Nao wawe tayari, wawe pia wao wapenda haki, sio tu haki itoke kwenye serikali, nao wawe wapenda haki, kwa sababu wanaofanya maneno mambo haya ni wenyewe, wanaomdhulumu mwingine ni wenyewe wananchi hao hao. Sasa kila mtu aone ana wajibu wa kupenda haki. Na wavamizi amesema, japo sijamnukuu hii la tatu, lakini utanikumbusha. Amesema wavamizi wale ambao by then, nimeshalikumbuka na nitasema. Wavamizi wale wakati ule, wale wakati wa iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu walikuwa wanaitwa wavamizi. Niseme jamani, ukivunja sheria hakuna mtu anaweza kuhalalisha haramu kuwa halali. Ukivunja sheria tutakuchukulia sheria tu, lakini sisi tutakachokifanya ni kuhakikisha hatukuonei. Unapata haki stahiki. Haki ziko za aina mbili. Unaweza kupata haki stahiki kwa sababu unastahili kupata haki hiyo stahiki, lakini unaweza usipate haki hiyo stahiki kwa sababu hukustahili kupata. Kwa hiyo unaojiandae tu. Katika hili hatumpendelei mtu wala tumuonei mtu. Hizo ndo kanuni zangu mimi, kwamba nimejikana nafsi yangu, sitajipendelea, sitampendelea mtu wala sitamuonea mtu. That is my principle. Nina sura tatu. Sura ya kwanza nimejikana mwenyewe, sura ya pili sitakupendelea, na sura ya tatu sitakuonea. Sasa nirudi kwenye eneo hili la kusema wale waliovamiwa miaka hiyo nyuma, sheria siku zote huwa hairudi nyuma. Kuna principle of retrospective effect. Uwezi sheria, kwa mfano Mheshimiwa Rais ametamka rasmi sasa kuiondoa mamlaka ya ustawishaji makao makuu leo, alafu wewe ulidhulumiwa su by then, lakini bado tunatafuta wapi namna ya kuona, lakini bado tutakuangalia kibinadamu, busara itatumika kuona namna ya wewe tunawezaje kukusaidia, lakini bila kuathiri sheria. Ninavyozungumzia mvamizi ni kwenda kujenga au kwa mfano kuna maeneo ambayo ni rasmi, yamepimwa na ametengewa maeneo. Kwa mfano unakuta mtu amejenga kwenye zahanati, huyu ni mvamizi tu. Mtu amejenga kwenye soko, ni mvamizi tu. Mtu amejenga kwenye D center na C center zetu, maeneo madogo ya masoko, huyu ni mvamizi tu. Sasa kwa wale wananchi, kwa mfano mpango sasa uliokuja, kwa mfano maeneo ya mabalozi, tumetenga hayo maeneo, amezungumzia maeneo ya viwanda. Kimsingi mwananchi aliyoko pale huwezi kumuita mvamizi. Yule sio mvamizi. Yeye alikuja kabla ya mpango. Ukija baada na yaani ukija ukiwepo kwenye eneo lako kabla ya mpango, wewe sio mvamizi. Sasa tutakuangalia nafu kwa sababu eneo tunataka tulitumie kwa matumizi. Hata sheria hizi Land Compensation Act inatuasa kwenye unavyochukua eneo. Kwa mfano serikali inataka kuchukua eneo kwa mwananchi, lazima umpe fidia. Kwa hiyo wasipate shaka, hao sio wavamizi. Mvamizi ni mtu ambaye anaenda kujenga kwenye open space au eneo hili ni msitu wa hifadhi. Nimesikia jana, niwape light wana Dodoma. Watu wanakwenda kwenye misitu kwa Mamanyika huko wapi? Wanaenda kwenye misitu ile wanasema CDA imekufa sasa, wanagawana viwanja. Hakika sitawavumilia. Niseme tu, ndani ya nchi hii hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Maeneo yote ambayo ni reserved area, maeneo yote ambayo ya hifadhi, hupaswi kwenda kufanya chochote. Yoyote atakayebainika anafanya chochote, anavunja sheria na ni kosa la jinai. Tutamkamata, tutampeleka mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo nitoe tu wito wangu kwamba pamoja na mambo mazuri, pamoja na haki na mambo yote, tunaomba wananchi wa Dodoma wawe watulivu, wafuate sheria. Ila hoja yake hii ya kwamba maeneo ya viwanda, maeneo yale ya mabalozi, maeneo yote ambayo serikali sasa imeweka mpango kabambe wa kuendeleza makao makuu, tutalipa fidia. Kama sio fidia, tutawatafutia maeneo mbadala. Nimesema hivi, naomba nielewe tu wana Dodoma. Kwa njia njema Mheshimiwa Rais anayotaka kwa wana Dodoma, hasa walio wanyonge, yoyote mwenye haki atapata. Kwa muda mfupi wana Dodoma watakuwa wanafahamu. Mimi nimekaa hapa mwezi wa 7, wanaelewa mambo niliyofanya hapa. Wananchi wote wanakuja ofisini kwangu kupata huduma wanaelewa na wahudumiaje. Hili jambo na mimi niseme tu kwa kweli nasimama kwenye sura zangu tatu. Nimejikana nafsi yangu, sitajipendelea, sitakuonea na wala sitakupendelea. Kama huna haki, unataka kuleta usanii, nitakuchukia sana. Lakini mwenye haki, kwa mfano kuna mama mmoja hivi karibuni nilipata, ni yote tu mfano. Alikuja ofisini kwangu, alikuwa na eneo lake limepitiwa na barabara miaka ya nyuma huko. Akupatiwa fidia la eneo. Yule mama alikuja kwangu akagaragara sana ofisini. Tukampatia eneo zuri kabisa pale Chang'ombe. Kama mama, eneo lako hili.
Kaa, kae na vijana na watoto wako. Lakini naomba wana Dodoma watuone hii ni fursa kwao, wasimamie sheria. Kila mmoja awe ni mtu ambaye anaipenda nchi yake. Hebu tuone mapenzi tu ya uzalendo, sio tu sisi viongozi. Naomba uzalendo pia kwa wananchi wenyewe husika. Kwa mfano wenzetu wa China na Japani, wakikuta mtu unakwenda barabarani unapitisha grade au dude unachimba barabara, unakamata hapo hapo unapata. Yaani kazi hii nilisema kwa sababu Tanzania mtu anaharibu miundombinu alafu unamwangalia unasema ya serikali hiyo, kwa sababu tunakosa uzalendo. Rai yangu ni rafiki sana kwa wafuata sheria, ni adui sana kwa wavunja sheria. Na mwisho niseme niwatake wana Dodoma wamuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mapenzi mema alionayo kwao, wasimkatishe tamaa. Kwa hiyo nina hakika kwa wana Dodoma, muda mfupi unaokaa ni watu wasikivu sana, wanaelewa sana. Kwa hiyo watuunge mkono katika jambo hili ili tuhakikishe Dodoma sasa inakwenda kuwa makao makuu. Na niongeze tu kwa kusema tujitahidi sana kupima maeneo ambayo hayajapimwa, tuyafikie kwa haraka ili watu kabla hawajapima hawajajenga holela, hawajajenga bila kufuata utaratibu. Na hii watu waliojenga bila kufuata utaratibu ni kwa sababu tu ya kasi ndogo ya upimaji. Leo hii ninataka kuona kwamba tunaingiza watu mbalimbali ili wapime Dodoma karibu eneo lote la manispaa, ili wananchi sasa wajenge kwa maeneo yaliyopimwa rasmi. Sasa na hofu yangu kwamba nilisema hatutachelewa ili kuepuka mambo haya ya watu kujenga majengo holela. Lakini nimeona kuna watu wanajenga Dodoma bila kufuata utaratibu. Ninaomba wasome alama za nyakati. Hizi ni nyakati za manispaa ya Dodoma na zile zilikuwa ni nyakati za CDA. Sasa na sisi tumebadilika, wasome wajiandae tu kisaikolojia kwamba tupo kwa ajili ya kuwatumikia wana Dodoma, wale wote wenye mapenzi mema na Dodoma yao. Asante sana, na wakaribisha ofisi ya mkurugenzi, waje watatumikiwa. Asante.